Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, unaendelea kutufuatilia hapa. Ninawashukuruni sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mahali hapa ndipo mahali ambapo tumejikita zaidi katika kuangalia ukweli hasa kuhusiana na swala la Biblia, swala zima la Biblia. Ndio maana watu wanauliza maswali na mimi ninakuwa ninayajibu hapa maswali yao. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuko hapa. Na wewe ambaye umeuliza swali bado halijajibiwa, kumbuka lipo kwenye mchakato, kwa sababu lazima tuweze kuhakikisha kuwa tumekusanya taarifa za kueleweka, tumekusanya ushahidi wa kueleweka. Kwa hiyo hilo bado tutalifanyia kazi. Lakini kinachotaka kukiongelea hapa ni kuhusiana na juzi hapa taifa la Urusi chini ya Vladimir Putin. Mimi waga napendaga kumuita Baba Mtakatifu wa vita Vladimir Putin, kwa sababu anapigana vita dhidi ya ushetani ambao tumekuwa tumeletewa huku. Nakumbuka wanatulazimisha tuwe ni mashoga wakati Biblia imekataa. Wanatulazimisha tu na hili jambo limeingia mpaka kanisani. Kwa hiyo sio, hii ni issue serious kabisa. Kwa hiyo ndio maana mimi namuita Mtakatifu Vladimir Putin, kwa sababu kule kwake katika taifa la Urusi amepiga marufuku masuala ya ushoga, na sasa hivi ni sheria imewekwa kabisa kama ya Uganda kuwa ukipatikana wewe ni shoga manake utaenda huko ndani, kwa sababu wamesema hatutaki kuharibu utamaduni wa taifa la Urusi na misingi ambayo tumelijenga ili taifa kuwa watu wawe ni mashoga. Kwa hiyo unaona hiki kitu watu wanaita demokrasia kutokea huko nje ni kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa demokrasia, kwa sababu demokrasia alikuwa ni Abraham Lincoln ambaye yeye ndo alisema kuwa democracy of the people by the people for the people, kitu kama hicho. Lakini maana yake kuwa tukiwa watu 10 alafu mtu mmoja ndio akapinga, watu 9 wakakubaliana na jambo, maana yake hiyo ndio inaitwa demokrasia. Lakini angalia Afrika tuko over 1 billion point 4 nafikiri kwa hii Afrika nzima hii, maana square kilomita za mraba za bara la Afrika ni zaidi ya kilomita milioni 30. Tuko watu bilioni 1 na milioni 400. Sisi watu bilioni 1 na milioni 400 tumekataa, tumesema ushoga hapana. Hizi sio tamaduni zetu sisi wa Afrika, na hata kimungu pia hazitakiwi. Lakini watu wachache walioko huko nje, watu wachache wa huko magharibi wanasema msipokubaliana na ushoga, kwa sababu hiyo ndio demokrasia, msipokubaliana na ushoga manake tutawawekea vikwazo. Unashangaa sasa, kama mkisema demokrasia ni wengi wape, mbona sisi wengi tumekataa ushoga na usagaji, lakini nyinyi mnasisitiza kuwa mkikataa tutawawekea vikwazo? Kwa unagundua kuwa hakuna demokrasia, hakuna nini, ni mambo yale yale tu ya uonezi. Sasa juzi hapa Vladimir Putin na serikali yake ametoa nakala za kumuonyesha Yesu kuwa alikuwa ni mtu mweusi. Na nakumbuka hili nimekuwa nikiliongea sana hapa kwenye hii channel yetu ya ambapo tunajifunza masuala ya neno la Mungu, lakini pia na kwenye channel ile nyingine ya Ukuu wa Mwafrika na channel ile nyingine ya IBM. Nimekuwa nikiongea sana, lakini nimekuwa kwa bahati mbaya nikipingwa sana na watu ambao akili zao zimemezeshwa, kwa sababu tumekuwa kila siku tukiona ukutani zikiwekwa picha za Yesu ambaye ni Yesu mzungu. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini naomba nisome kwanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9. Inasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Hii ni Ufunuo wa Yohana 3:9. Lakini ukienda pia Ufunuo wa Yohana 2:9 inaongelea maneno haya haya kuwa kuna watu wanaojiita ni Wayahudi lakini kumbe ni waongo. Sasa kumbuka, kwa nini Vladimir Putin ameongea hivi? Ni kwa sababu ya kutaka kuwaumbua watu wanaojiita kuwa ni Wayahudi, alafu hawa sio Wayahudi ila hawa ni Wazayuni, kwa sababu kuna tofauti kati ya Waisraeli, kuna tofauti kati ya Wayahudi na kuna tofauti kati ya Wazayuni. Na hawa walioko pale Mashariki ya Kati hawa ni Wazayuni. Ndio maana Vladimir Putin akataka kuwaumbua hawa watu, kwa sababu unajua Myahudi wa kweli sio muuaji, Myahudi wa kweli sio mporaji, Myahudi wa kweli hana mambo ya ajabu. Lakini hivi ninavyokuambia, nenda we mwenyewe, kwa sababu wapendwa wengi waga tunaliombea sana taifa la Israeli ambalo kwa bahati mbaya huwa linapinga kuwa hakuna Yesu Kristo. Na nakumbuka Pasaka ya mwaka jana, I think mwaka jana, hiki chama cha Likud chini ya mtaalam Benjamin Netanyahu ambaye ndiye sasa waziri mkuu wa Israeli aliweka sheria kuwa, yani walitunga wakapeleka mswada bungeni kuwa iwe ni sheria kupiga marufuku injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo it means wewe unapoendelea kuliombea taifa la Israeli unaombea injili ya Yesu isihubiriwe, ndio maana yake. Yani kwa kifupi ndivyo hivyo. Yani wewe unaposema mimi ninaliombea taifa la Israeli, ombea tu, mimi sina shida na hilo, lakini unapoendelea kuliombea manake asilimia karibia 98 wanakataa kuwa Yesu hakuwahi kuexist kwao, kwa sababu wao sio Wakristo wala wao sio Waislamu, wao ni Wayahudi. Wanasema dini ya nini? Ni Zionism, dini ya Kiyahudi. Kwa ndio maana yake. Kwa ndio maana hapa Vladimir Putin akaamua kutoa kwa makusudi kuwa hawa wanaojiita Wayahudi sio Wayahudi wa mwanzo, hawakuwa wazungu. Wayahudi wa mwanzo walikuwa ni watu weusi. Na kwa nini ametoa hivyo? Naomba tufuatane pamoja hapa. Naomba nikusomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26. Matendo ya Mitume 11:26 inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Hii sasa hapo Antiokia hapo manake hii ndio kanisa la mwanzo limeanza, yani Wakristo mwanzo. Ndio maana wanasema kanisa la mwanzo hapo wanafunzi kwanza waliitwa nini? Waliitwa Wakristo. Sasa ukirudi katika historia, mwaka wa 325 imani mpya iliibuka iliyokuwa inaitwa Roman Catholic. Imani mpya ilikuwa ni imani iliyoleta Utatu Mtakatifu, ikiwa inapambana na imani ya Orthodox, ambayo imani ya Orthodox kwa sasa ndio iko Urusi. Hii imani ya Orthodox nitaeleza vizuri hapa, utanielewa. Ambapo sasa wao hawa wa Orthodox waliamini katika Unitarian, wakati hii Roman Catholic imani ambayo ilikuja ikawa inaleta Utatu Mtakatifu. Ndio maana yake Utatu Mtakatifu. Na Utatu Mtakatifu by the way ulikuwepo kuanzia mwanzo kule, lakini utatu ulikuwa ni Mungu Baba, Mama na Mwana. Lakini wao wakaja wakaondoa hiyo mama, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya kumshusha thamani mwanamke. Wakaondoa hiyo, wakaja wakaleta roho pale pale, wakaweka Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukisoma we tafuta kwenye Biblia yako, nenda soma Biblia yote uone kama utapata neno Utatu Mtakatifu kwenye Biblia. Hautapata neno Utatu Mtakatifu katika nini? Katika Biblia, lakini ni mapokeo ambayo yalitoka huko. Kwa hiyo hii imani ya Kikristo sasa ikawa imekuja imefanya ndoa na imani ya kipagani wakati ule, wakati wa Roman Empire. Wakati wa Roman Empire, mtawala aliyekuwepo hapa kwenye hiyo Roman Empire alikuwa ni mtu anajulikana kama, huu mwaka wa 325 alikuwa anajulikana kama Constantine the Great. Sasa wakati mitume wa Yesu wameleta injili hapo kwenye huo utawala huu wa Roman, kukawa kumetokea vita, watu wakawa wanauawa kwa sababu ilikuwa ni mtifuano kati ya hawa mitume wa Yesu, lakini wanatifuana na ile dini ya kipagani, watu waliokuwa wanaamini katika miungu, wana siku zao na nini na hivyo na hivyo. Kwa hiyo sasa Ukristo huu ulipoingia pale Rome, ikabidi sasa maana wamshauri huyu aliyekuwa ni kiongozi kwa wakati ule ambaye alikuwa ni nani? Alikuwa ni Alexander the Great. No, alikuwa ni Constantine the Great. Alexander the Great alikuwa ni mtawala wa Ugiriki. Alikuwa Constantine the Great. Kwa hiyo sasa, kama unavyojua, unapopeleka pendekezo fulani serikalini lazima walifanyie marekebisho. Kwa hiyo ikabidi Ukristo ukubaliwe Rome, lakini kwa kufanyiwa marekebisho. Na marekebisho mojawapo ndio hivyo, masikukuu ya kipagani yakawa yameingia kwenye Ukristo, kama ile tarehe 25 kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini kukaingia pia kubadili siku ya kuabudu, kwa sababu siku ya kuabudu ilikuwa Jumamosi tangu huko walikotoka, lakini kubadili kuiweka rasmi iwe ni siku ya Jumapili na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo kukatokea sasa hapa Ukristo wa Mashariki na Ukristo wa Magharibi. Kwa hiyo Ukristo wa Magharibi ndio hawa sasa watu wa Ulaya, lakini Ukristo wa Mashariki ndio unakuja sasa huko upande wa nini? Upande wa Urusi. Nakupa hivi alafu turudi pale kwa Vladimir Putin, kwa nini ametoa na kutuonyesha kuwa Yesu kumbe alikuwa ni mtu mweusi. Sasa mwaka wa 610 mpaka 632 kulikuwa na vita. Hii ilikuwa ni baada ya Dini ya Kiislamu kuwa ni dini rasmi ambayo walitangaza kuwa dini rasmi ya dunia, ambayo dini hii ilikuwa ina utawala nini? Ina utawala ulimwengu. Sawa, hiyo ikaenda mpaka mwaka wa 1000 kukatokea mgawanyiko wa kanisa baina ya Western Church and Eastern Church. Kukaanza kutokea hapo na wakagawanyika. Na hii ndoa sasa ya Roman Catholic na pamoja na Orthodox Church ndipo ilipovunjika. Warumi hawa wakarudi upande wa nini? Upande wa Uturuki. Pale Antiokia ambapo Mtume Paulo au Biblia inapoelezea kuwa kanisa la mwanzo kwanza liliitwa wale wanafunzi wa kwanza waliitwa Wakristo hapo Antiokia, hapa ilikuwa ni Uturuki, ambapo Uturuki ndipo pako namna hiyo. Sasa hii sitaki kuielezea sana kwa sababu pia nitakuingiza kwenye sababu ya kwa nini Urusi anapigana vita na Ukraine. Huko sitaki kwenda sana. Lakini sasa hapa ndipo ambapo sasa unaona sasa hawa Warumi au Roma wakarudi wapi? Wakarudi Uturuki hao. Na hii ndoa ikawa imefanyaje? Imevurugika hapa. Na ukienda mwaka wa 1453 unakutana na Ottoman Empire, ambayo Ottoman Empire walipambana na wale Wakristo wa Orthodox. Wakaanza kupambana nao, na hawa ndio Wakristo wa Orthodox ndio walioanza kukimbilia Moscow nchini Urusi baada ya kufukuzwa na Ottoman Caliphate Empire. Wakati huo ndio wakakimbilia wapi? Wakakimbilia Moscow, Urusi. Sasa ndio narudi hapa sasa huku kuna Black Jesus ambaye wanamwabudu wa Katoliki, na kuna chumba maalum ambacho Papa kabla hajaja kuswalisha waumini waga anaingia kwenye hicho chumba, na kwenye hicho chumba anaenda kuabudu au anaenda kumuomba. Utaona pale ukutani kuna picha ya Yesu ambaye ni mweusi pamoja na Mama Maria ambao ni nini? Ambao ni weusi. Ukiachana na huyu Yesu mzungu ambaye tunaletewaga kwenye michoro ya picha, tumeletewa Yesu mzungu kitokana na hawa waigizaji wakina Brian Deacon, wakina Powell na watu wengine wengine hao. Sasa ukiachana na hiyo, kwa kuna Yesu ambaye yeye ni hiyo picha kama unavyoona hapo, ni huyu ni Yesu mweusi. Huyu ni Papa. Kwa maana yake Papa anajua siri kuwa Yesu hakuwa mzungu. Yesu alikuwa ni nini? Alikuwa ni mtu mweusi. Kwa hiyo wanaelewa. Kwa baada ya hapo sasa wao wakatuletea Yesu ambaye ni nani? Ni Yesu mzungu. Niwahi kukuambia hapa tena kuwa kuna bwana mmoja alikuwa anajulikana Leonardo kama Leonardo da Vinci, ambaye yeye alipewa kazi ya kumchora Yesu na Maria. Akamchora Yesu, akachora picha kwa sababu alikuwa ni Mrumi miaka 1400, akamchora Yesu, akatoa picha ya kaka yake huyu Yesu aliyemchora. Alafu alipopewa kazi ya kumchora Mama Maria au Bikira Maria, akamchora dada yake, ndio ikaja picha ya dada yake. Kwa iko namna hiyo. Kwa mambo yakawa yameenda kwa namna hiyo, ndugu zanguni. Sasa hii nadharia ya Virgin Mary ni ile dhana ambayo sasa ndio tunaona Urusi juzi wameachilia hizo document. Wameachilia hizo document ambapo kwenye hiyo wamemweka mwanamke mmoja anajulikana kama Black Madonna. Na Black Madonna nitakuelezea historia yake vizuri. Sasa kumbuka kwenye hii Biblia sisi tunayoitumia haina michoro wala haina picha. Lakini ile Biblia ya Orthodox ina picha za Yesu alikuwa ni mtu wa rangi ya namna gani. Ndio maana nimekuanzia nyuma pale, kuanzia kwenye lile kanisa la Antiokia, nikaja upande wa Roman huku Roman Empire, ambayo Roman Empire ndio hii ambayo sasa unajua Biblia hii tunayoitumia kama unavyojua Mrumi aliiandika, akaja tena Mwingereza naye akaiandika, lakini hii Biblia haina michoro. Lakini Biblia walizonazo kule hawa Warusi zina michoro, na ndio maana unaona zina michoro hii Biblia ya Orthodox, kwa sababu ile ni Biblia ina vitabu 85, sio 66 kama hizi tulizonazo sisi huku. Ina vitabu 85, ambapo sasa Vladimir Putin kuachilia zile documents ilikuwa ni kuwaambia kuwa ninyi ni wababaishaji tu, maana Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu mweusi. Ukumbuke, ndio maana nimekuambia, kwa sababu kule Urusi ni Orthodox. Na hawa watu wanaamini kuna Mungu Baba, wanaamini kuna Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, alafu wanaamini kuna Roho Mtakatifu, ili kanisa la Orthodox. Wao wanaamini kwenye Unitarian, not Trinitarian. Wanaamini kwenye umoja.
Lakini umoja huu kuwa kuna Mungu Baba ndio, alafu yuko Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, alafu kuna Roho Mtakatifu. Lakini hao wao wakaleta Utatu Mtakatifu, ambalo jambo ambalo kwenye Biblia haliko. Lakini Urusi waliachilia dokumenti za mtu anajulikana kama Black Madonna, na huyu Black Madonna asili yake ni Ethiopia, katika kanisa linalojulikana kama Church of Lalibela. Kwa sababu kumbuke, hii imani ya Orthodox inatokea nchini Ethiopia ambako ni Afrika. Hii ni picha ya mwanamke aliyebeba mtoto, ambapo zilikuwa ni picha ambazo Waitaliano walipokuja Afrika huku hasa Ethiopia walizichukua wakaenda nazo kwao. Naomba unielewe vizuri, Waitaliano walipokuja huku Afrika wakachukua hizi picha wakaondoka wakaenda nazo kwao. Sasa kuna Black Madonna na Black Jesus. Hizi ni paintings za mtu mweusi ambaye wanamwabudu Warumi. Wanaijua hii siri sana hawa Warumi. Kumbuka nimekuambia hii Black Madonna ni picha au michoro ambayo waliichukua kutokea Ethiopia, wazee wetu wakiwa wameichora, wakaenda nayo wapi? Wakaenda nayo huko kwao Rumi. Walipofika kule Rumi, sasa wao wakaanza kunini? Kuanza kuabudu. Kwa ndio maana nakwambia hii siri Warumi wanaijua, na Black Jesus yeye ni ishara ya mamlaka ya kutawala dunia, na hizi kanuni walizitoa Afrika, Ethiopia, na wamemchora na zile picha ziko pale Rome. Huyu ni Black Jesus. Kuna kitu ambacho Warumi wanakijua kuhusiana na mtu mweusi, lakini sisi watu weusi tumefungwa akili kwa sababu walituletea maandiko ambayo wameandika ili kuweza kutufunga akili zaidi. Kumbuke pia wakoloni walitumia dini, walitumia Biblia ili kurahisisha mchakato wa kulitawala bara la Afrika. Ndio maana ukumbuke wenzetu watumia pia michoro, hii michoro kama dhana pia ya kuendelea kumkandamiza mtu mweusi, ili mtu mweusi aone mkombozi wake ni mzungu, mkombozi wake sio mtu mwingine bali ni mzungu. Kwa sasa tunajiuliza, Papa waga anasali wapi kabla yeye hajaja kusalisha watu huku nje? Waga anaingia kusali kwenye chumba ambacho kuna michoro ya Yesu mweusi ili ampe nguvu ya kuja kuswalisha hawa watu huku nje. Sasa hii na yenyewe tena kuja tena kugundua mambo yako namna hiyo. Sasa Black Madonna ni picha ya mwanamke ambaye anaaminika kuwa yeye ndiye mama wa ustaarabu wote, na watu wa zamani walikuwa wanamwabudu huyo mwanamke. Maana yake wakimaanisha mwanamke ndiye chanzo cha uzima. Mimi sisemi kuwa ni tuende tukamwabudu, hapana, lakini najaribu tu kukuambia ukiona hii dhana ya Bikira Maria ni dhana ya ile ya Black Madonna. Ni mtu mweusi, huyo alikuwa mtu mweusi, sio mzungu kama jinsi ambavyo tunaletewa picha na Yesu naye anakuwa ni mzungu. Sasa Black Madonna ni mwanamke ambaye anawakilisha ishara ya heshima kwa mwanamke, ila sasa hawa Wagiriki na Warumi walipokuja wakamshusha chini mwanamke. Ndio sasa unaona wanawake wanapambana kurudi katika nafasi zao, lakini tayari adui ambaye ni Ibilisi ameshawapa akili za kupambana bila wao kujua wanapambana tofauti na vile ambavyo heshima yao ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu sasa hivi wanachokipambania ni kumshusha mwanaume chini alafu wao wawe juu. Hilo halikuwa hivyo mwanzo, no. Mwanzo kabisa halikuwa hivyo, na wanawake wa Kiafrika waliheshimika kwa sababu walifuata taratibu zote, walikuwa wamenyooka mpaka wakapewa uongozi, wakimpa nafasi yake mwanaume kama ni namba moja. Lakini hapa sasa Wagiriki na Warumi wakaja wakashusha hiyo nini ya mwanamke kutambua au kujitambua, alafu mwisho wa siku sasa wakaja wao wakaibua ya kwao. Kwa ndio maana unaona wanawake wanapambana sana kurudi kwenye nafasi zao, lakini kurudi kwa namna ya kumshusha mwanaume, jambo ambalo liko tofauti kabisa na Mungu mpango namna ulivyokuwa. Hata sasa unagundua kuwa Wagiriki walipokuja huku walikuta mfumo wa kuabudu huku Afrika umekamilika, na Wagiriki wakachukua mfumo wa kuabudu wakaenda nao mpaka kwao huko, ndio hapo wakachukua na ile michoro nayo, kwa mfano kama zile obeliski. Nakumbuka obeliski ni mnara huko pale Rome, Italy pale Vatican. Ni mnara huko pale na huko hapo huo mnara. Na hii minara waliichukua kutokea nini? Kutokea Misri, kwa sababu Misri hapo kulikuwa na hiyo minara mingi tu ambayo watu wa zamani wa Misri walikuwa wanaamini kuwa ile minara wameijenga, na wameijenga kiustadi kweli. Walijenga kutega kuwa hii inavuta nguvu ya Mungu. Ndio maana pale juu unakuta wameweka na dhahabu, kwa sababu dhahabu ni alama hiyo, ni alama ya utajiri. Yes, lakini alama inayomwakilisha Mungu pia. Ndio maana Biblia inasema mbinguni barabara ni za dhahabu.
Ni kama kioo safi. Kwa maana hiyo, kwa walijua kabisa kuwa ukiweka dhahabu manake utavuta nguvu ya nani? Utavuta nguvu ya Mungu. Hawa wazee walikuwa wanajua. Kwa hawa walikuja wakaichukua hiyo michoro wakaenda nayo kwao. Ndio maana wakuta kuna obeliski iko wapi? Iko pale Rome. Ndio maana yake. Sasa Madonna ni mwanamke Mwafrika, alikuwa kama nilivyosema anaabudiwa mama mweusi ambaye amembeba mtoto huku Afrika Magharibi. Na sasa Warumi wakaichukua wakaenda nayo, wakaenda kuijengea kwao. Mambo mengi wameyachukua Afrika, wameenda nayo kwao, wakaja wakayabadilisha badilisha, baadaye wakaja wakatusukumia huku. Kwa na sisi tumepokea yale mambo ambayo wameyachakachua, tunajua ndio ukweli. Ndio maana tukianza kujitafuta, mtu mwingine anaanza kusema nyinyi mnakosea, hamuendi kama Biblia inavyoongea. Lakini ukumbuke Biblia wameiandika tena, wakaja tena wakaiandika tena. Yaani ili naomba uweze kujua. Ndio maana nikasema hapa lazima tudili na ukweli kuweza kumrudisha mtu mweusi katika asili yake. Maana asili ya kuabudu imeanzia Afrika, haikuanzia kwa wazungu. Hatukuletewa dini na wazungu, ilianzia Afrika. Wakachukua hii wakaenda nayo, wakaenda wakachakachua, alafu wakaja wakaturudishia. Ndio wameturudishia, tunaona mpaka sasa hivi tena tumeingia kwenye masuala ya ushoga, tumeingia kwenye masuala ya usagaji na mambo mengi kadha wa kadha, kwa sababu ya mambo haya ya kuletewa letewa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ikiwa na maana kuwa ni Mwafrika anaabudiwa, na wanajua kabisa kuwa mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni mtu mweusi, na mtu wa kwanza kuachiwa kanuni na Mungu alikuwa ni mtu mweusi, hakuwa mzungu. Na ndio maana unaona mfano taifa la Israeli ambalo Mungu ili Mungu ameliteua kuwa ni taifa lake teule. Sasa tunapoongelea Waisraeli hatuongelei hawa, maana hawa mimi nina wasiwasi ndugu zangu. Nyinyi endeleeni kuwaombea, ila mimi nitaendelea kuwaombea Waafrika wenzangu, lakini nyinyi endeleeni kuwaombea, kwa sababu kadiri mnavyowaombea ndivyo wanavyoendelea kuua watu. Hawa Wayahudi mnaowaombea leo hii, kadiri mnavyoendelea na maombi na kuwaombea ndivyo mnavyoendelea kuwaambia wawe na nguvu kubwa zaidi ya kuendelea kuchinja watoto wasiokuwa na hatia hapo hiyo Mashariki ya Kati. Sasa unakumbuka hata kabla ya kuanzishwa kwa hili taifa teule la Mungu la Israeli, kabla Musa hajaja kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, ilibidi Mungu ampitishe kwanza Nabii Musa kwenye nyumba ya Farao ajifunze kanuni za Kiafrika, kwa sababu ndizo kanuni zilizokuwa zimekamilika, kanuni za uongozi na kanuni za ibada pia ndizo zilizokuwa zimekamilika hasa huko Afrika. Waafrika walikuwa wanaelewa mambo mengi sana. Sasa wengi tunampicture Farao kama ni shetani, lakini kumbuka Biblia inasema alipoingia Farao asiyemjua Yusufu. Sio mafarao wote walikuwa ni mashetani, sio kweli. Farao yule wakati wa Yusufu ndio aliyemfanya Yusufu kuwa waziri mkuu wa ile nchi, akijua kanuni ambazo Yusufu, Mungu amembariki huyu Yusufu, ana vipawa na ana vipaji Yusufu huyu. Kwa yule Farao akafanya kuwa waziri mkuu. Lakini baba yake na Yusufu mzee Yakobo alipokuja pale Misri, Biblia inatuambia Farao alimwambia naomba unibariki, maana alijua kabisa Mungu huyu wa Yakobo sio Mungu wa kawaida. Na kumbuka wakati huo Wayahudi wale walikuwa ni watu weusi, sio wazungu. Naomba ukumbuke, naomba ulielewe hilo jambo vizuri kabisa. Lakini ilibidi Mungu ampitishe Musa mtumishi wake kwenye nyumba ya mtu mweusi ya Farao, kwa sababu mafarao walikuwa ni watu weusi. Wampitishe kule ili ajifunze kanuni ambazo kanuni hizi ndizo atakuja kuja nazo. Kwa ndio maana unaona hawa Warusi sasa wanapokuja kuachilia hizi ni kuwaambia au kuuaminisha ulimwengu kuwa mtu mweusi ni mtu wa namna gani. So wale watu sasa, kumbuke, baada ya huo ukweli wote wakaamua kufuta kile kizazi chote kilichokuwa kinajua ukweli wote na kuamua kuleta historia yao ambayo wameitunga wenyewe. Kumbuka Alexander the Great ni mtu ambaye alikuja kuivamia Misri, na alipokuja kuivamia Misri, kama tunavyojua kuwa ukivamia nchi, ukiikuta, ukishaiteka, ukishaipiga, ukachukua mateka, choma moto hiyo nchi. Lakini wao hawakufanya hivyo. Wao walichokifanya, walichukua vitabu vyote walivyovikuta hapa Misri wakavituma kwao kule, wakawatumia wakina Plato. Wale wao wakina Plato wakaanza kuangalia vile vitabu, wakaanza kuviandika upya vile vitabu. Na baada ya kuviandika upya zile kanuni wakabaki nazo kwao, alafu wakatunga kanuni za kwao, ndizo wakazileta huku, ambazo sasa Afrika inaishi kwenye uongo mkubwa, ndio maana umasikini hauishi. Ni kama Marekani. Marekani wanaofahamu ukweli kuhusu haya mambo ya kimungu, kuwa mambo yote ya kimungu yalianzia Misri.
Na wakachimbua wakajua kuwa dini zilianzia Afrika, lakini huko kukaanzishwa huko kwao dini za uongo ambazo wakawa wanazifadhili hizo dini kwa ajili ya kuendeleza nini? Kuendeleza uongo, kwa sababu wanaujua ukweli kuwa dini za kweli zilianzia Afrika. Sasa ili uwe taifa kubwa, kumbuka ni lazima uwe umeunganika na Waafrika. Ni kama leo hii unaona Vladimir Putin anapambana sana kuiweka Afrika upande wake, kwa sababu hizi ni kanuni ambazo aliyekuwa mtawala wa Urusi aliyekufaga mwaka 1924, lakini yeye walianzishaga umoja wa Kisovieti wakiwa hawa miamba watatu. Huyu bwana alikuwa anajulikana kama Vladimir Lenin, aliyekuwa ni kiongozi wa umoja wa Kisovieti. Umoja wa Kisovieti ulikuwa unakusanya nchi 15, nchi 15 umoja wa Kisovieti, ambapo sasa ulianzishwa na huyu Vladimir Lenin wakiwa na Leon Trotsky ambaye alikuwa ni Myahudi, lakini pia na Joseph Stalin, ambaye Joseph Stalin alikuwa hampendi sana Leon Trotsky kwa sababu nafikiri alikuwa anajua mambo ya Wayahudi namna yalivyo. Kwa hiyo walianzisha tarehe 12, no, tarehe 25 mwezi wa 31, yes. Tarehe 31 I think, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1922. Na huyu Vladimir Lenin aliwaachia wosia kuwa ili ukitaka kuwa taifa kubwa lazima uwe umeunganika na Waafrika. Ndio maana unaona Vladimir Putin kwa kufuata ule wosia, unaona anaunganika sana na Waafrika, kwa sababu ili uweze kuwa taifa kubwa. Marekani limekuwa taifa kubwa, Ulaya huko wamekuwa mataifa matajiri, ni kwa sababu ya Waafrika ndio wamejenga yale mataifa kule. Kwa mambo yote na kanuni zote na ustaarabu wote umetoka Afrika, ndugu zanguni. Ndio maana Vladimir Putin anajaribu kutuamsha kuwa hata Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu mweusi, kwa sababu Biblia ile wao wanayoitumia ina michoro ya mitume pamoja na Yesu mwenyewe, sio huyu tunayemwabudu ambaye kwenye kuta zetu huko Afrika wakuta Yesu ni mzungu, amechorwa mzungu. Huyo au ni waigizaji tu, na hiyo ni michoro tu. Kwa iko namna hiyo. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anajulikana kama Pastor John. Pastor John alikuwa ni mtaalam na kuhani au mwalimu wa neno la Mungu na wa mambo ya dini. Wareno waliosikia taarifa zake wakaja kumtafuta na baadaye wakaanza kuzunguka, maana walizunguka Afrika, wakaenda Afrika huku Afrika ya Kusini, kwa sababu kutokea Ureno kuja mpaka Ethiopia kuna shortcut hapo Middle East. Lakini Middle East walikwepa kwa sababu kulikuwa na vita. Kuna kitu kinajulikana kama Crusade War, na hivi vilikuwa ni vita hiyo iliyoitwa Crusade War mwaka 1112, vita hivi ambavyo vilienda mpaka mwaka wa 1600 ambapo Waislamu walikuwa wanawaua Wakristo. Sasa kwa sababu kipindi hicho Uislamu ndio walikuwa sasa ndio nini dini kubwa, na ukumbuke hii tunaongelea wakati ule wa Ottoman Empire, Ottoman Caliphate Empire, miaka hiyo. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ikabidi wale Wareno wazunguke waende Afrika Kusini, wengine wakaingia Angola, wengine wakaingia Mozambiki kama tunavyoelewa, wengine wakafika Kenya, Mombasa, huku Lamu, lakini hawakufanikiwa kufika hapo Ethiopia kumtafuta mtu aliyekuwa anajulikana kama Pastor John. Na kwa nini walikuwa wanamtafuta mtu anayejulikana kama Pastor John? Walitaka kupata ukweli kuhusu mambo ya dini na kufahamu ukweli kuhusu historia ya Kemet na kuhusu Yesu pia, kwa sababu hata pale Kemet kuna michoro ambayo ni michoro ya Yesu mweusi. Naendelea kumalizia hapa. Arius alikuwa ni mtu mweusi kutokea Libya, lakini aliishi Kemet. Aliitwa kwenye kitu kinachojulikana kama Nicaea Conference Rome. Inajulikana kama Nicaea, kama niko sawa, inajulikana kama Nicaea Conference Rome. Kutoka Afrika alishiriki huo mkutano wakati ambapo Rumi wanatangaza kuanzisha mfumo mpya wa kidini. Waliitwa watu mbalimbali, mpaka wachawi, waganga wa kienyeji, wabashiri, washirikina, na wao waliitwa pia. Sasa Arius huyu kutokea Afrika akawaambia, mbona hii dini mnayoanzisha kuna uongo mwingi sana? Maana hapo kulikuwa na wajumbe kama 381 wakati dini mpya inataka kuanzishwa hii Roman Catholic, wakati inataka kuanzishwa. Akawauliza, mbona kuna uongo mwingi sana? Kwa huyu Arius akawatukana kuwa ni waongo sana, wanaanzisha dini ambayo ni nje ya mambo ya kimungu. Na baadaye huyu Arius aliuawa, ingawa mambo yake mengine waliyachukua na wakayaingiza kwenye dini iliyokuwa imeanzishwa. Kwa lazima tuweze kuelewa mambo kadha wa kadha hapa sasa, maana ni mchakato unakujaga hivyo unaanzishwaga. Umeona kama sasa hivi ni dini mpya inataka kuanzishwa. Dini mpya inataka kuanzishwa, lakini kupitia Roman Catholic Church. Ni Ndio maana unaona kumeanza polepole kiongozi mkubwa wa hili kanisa anaanza kuwaambia hawa maaskofu wawabariki wapenzi wa jinsia moja wakija kanisani. Maanake hii ni dini mpya inataka kuanzishwa, usishangae kuna mgawanyiko ukaja ukatokea. Ndio maana unaona kanisa la Afrika hii Roman, lakini la Afrika lenyewe limekataa, limesema hapana, hatuwezi kufanya hivi. Sasa ina maana hii ikiendelea, kuna mgawanyiko unaweza ukatokea. Badala ya kuwa Roman Catholic Church, huku ikawa ni African Catholic Church, kwa sababu hawa wanaenda na misingi ambayo Mungu ndio ameiongea ndani ya nini, ndani ya Biblia. Kwa imekuwa iko inaendaga namna hiyo. Sasa naomba nikupeleke nikimalizia kwa mtu mmoja anaitwa Saint Augustine. Saint Augustine alikuwa ni mtu mweusi, huyu anajulikana kama Father of Theology. Saint Augustine anajulikana kama Father of Theology katika kanisa la Rumi, na wazazi wake walikuwa ni watu weusi waliokuwa na imani za Kiafrika. Na huyu mwamba sasa, huyu walimtumia Warumi kuandika upya Catholic theology katika kuwakandamiza Wayahudi au dini ya Kiyahudi. Na ndiyo maana Warumi na Wayahudi waligombana sana. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi walikuwa ni watu weusi, hawakuwa wazungu. Maana wangekuwa ni wazungu wasingegombana na wazungu wenzao. Ukumbuke hilo, wazungu waga hawagombanagi. Sasa hawa Wayahudi walikuwa ni watu weusi, ndio maana waligombana sana na nini na hawa wa nini kuanzia mwaka wa 73 AD. Sababu kubwa iliyopelekea Roman Empire kuanguka ilikuwa ni dini, na hawa walimtumia Saint Augustine, mtu mweusi. Hivi masiko ya Saint Augustine ni mtu mweusi, hakuwa mzungu. Na leo hii wakijaribu kumweka katika picha za uzungu, maana yake wanajaribu kuficha historia, lakini alikuwa ni mtu mweusi. Saint Augustine ndio walimtumia kuandaa muongozo ambao ni Catholic theology, maana hawakuwa na mwongozo, hivyo walimtegemea mtu mweusi ambaye ni Saint Augustine kuandaa huu mwongozo. Ikabidi sasa wamtumie huyu Saint Augustine kuandikia historia na ile Catholic theology. Asili yake ilikuwa ni Afrika, kwa sababu Saint Augustine aliondoka huko Afrika akiwa ni mtu mzima, ameenda kule kwao, anavyoviandika kule ni vitu ambavyo amejifunza Afrika, Saint Augustine, kwa sababu wazazi wake walikuwa ni watu wanaoabudu Mungu huku Afrika. Kumbuke wokovu umeanzia Afrika na mambo mengi yameanzia Afrika. Hata Biblia tu yenyewe ukiisoma inaongea kuhusiana na Afrika. Ustaarabu wote umeanzia Afrika. Yaani kama wokovu ni kutokana na taifa la Israeli, basi tujue tumbo la uzazi lilikuwa ni Afrika. Ndio maana wakuta Musa Afrika, Yesu alikimbilia Afrika, na mambo kadha wa kadha, njaa kule zilipowasumbua hawa Wayahudi walirudi Afrika kuja ku nini, tuliwapa msaada wa chakula. Kwa hiyo tumeanza kuwasaidia sana sana. Kwa hiyo huyu ambaye ni Saint Augustine walimtegemea sana hawa Roman Empire wakati wanaanzisha hii dini ya Roman Catholic, walimtegemea sana aweze kuandika mwongozo ambao ni Catholic Theology, huyu Saint Augustine. Sasa baadaye ili kujiweka sawa kabla hajafa Saint Augustine, sasa maana mwanzo ujue ameandika mambo ya kuwakandamiza Wayahudi. Baadaye akaandika kitabu kinachojulikana The City of David is the City of God, kwa maana kuwa mji wa Daudi ni mji wa Mungu, yani Yerusalemu. Maana yeye alijirudi kuwakubali Wayahudi upya, na Wayahudi walichukua wakasoma, baadaye wakaweka kwenye maktaba zao. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa watu zamani waliamini kuwa wanawake wa Kiafrika walikuwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana unaona mama zetu wa Kiafrika walikuwa wanawanyonyesha watoto wa kizungu miaka hiyo. Yaani mzungu kule akijifungua mtoto wanatafuta mama wa Kiafrika anayenyonyesha, yule mtoto wa kizungu anakuja kunyonya maziwa ya huyu mama wa Kiafrika, kwa sababu wazungu walikuwa wanajua kabisa binadamu aliyekamilika tangu kuumbwa kwa dunia ni mtu mweusi. Kwa hiyo walijua kabisa mtoto wa kizungu akinyonya kutoka kwa mama wa Kiafrika atapata ile akili sawa sawa, atakuwa na nguvu sawa sawa, kwa sababu amenyonya maziwa kutoka kwa nani? Kwa mama wa Kiafrika. Na wanasayansi wanajua na wanaamini kuwa a complete human beings are Africans. Watu waliokamilika katika uumbaji ni wa Afrika. Wanasayansi hilo, it is proven scientifically kabisa kabisa kuwa a complete human being ni Africans, ni Waafrika, ni watu weusi ndio waliokamilika sana. Ndio maana unaona mtu mweusi anakandamizwa sana, na sasa hivi wameungana wazungu, Waarabu, Wachina kumkandamiza mtu mweusi kwa sababu wanajua. Ndio maana wakuta watu weusi wanapewa makazi magumu, wanafanyishwa kazi ngumu, hawana muda hata wa kuenjoy na familia zao. Wamewawekea mifumo migumu, wamewawekea maisha magumu. Ndio maana wakuta mataifa kama Marekani kule watu weusi wanakandamizwa, watu weusi wanaambiwa mara kabaka, mara anauza madawa ya kulevya, mara, lakini wakuta wao wazungu ndio walikuwa wanawatumia hawa watu weusi kwa sababu wanajua Mwafrika akiamka ataitawala dunia milele, kwa sababu asili ya Mwafrika aliwahi kuitawala dunia miaka 6,000 wakati ule wa Kemet, hii Misri ambayo ilikuwa inakaliwa na mafarao walikuwa ni watu weusi. Wanajua Mwafrika siku akiamka ataitawala dunia milele, hilo hawataki kuliruhusu. Ubarikiwe sana mpendo unaendelea kunifuatilia hapa. Tunaongea ukweli wa mambo ambayo hayaongeleki, kwa sababu tumekuwa kwenye uongo muda mrefu sana. Tumekuwa tukidanganywa mambo mengi ambayo yamekuwa yako namna hiyo. Ninakushukuruni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Amina.